Nimepigwa mimi, nilikuwa niko kwenye gari. Umeona bwana, nilikuwa na pressure, lakini pressure imekwisha, tumeshinda. Umeona, naipongeza sana Simba, nampongeza sana sana Mama Samia Suluhu. Umeona, vijana wake wamefanya kazi kubwa sana leo na kuweza kuingia nusu fainali. Sisi ndio tunaweka rekodi katika nchi hii.
Mzee Michacho, Musa Pimpin Kamara katoa penalti mbili.
Mimi nikwambia Kamara ni kipa bora. Umeona, wa kipa ni bora sana tena. Umeona, lakini zile penalti zilizopigwa, mimi nimekaa ndani ya gari yangu, moyo unakwenda mbio, pressure imepanda, lakini baada ya kusikia Simba tumepita, ni furaha kubwa sana kwa Watanzania wote pamoja na Simba wote. Wa leo raha tupu, Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Mzee Muchacho, kama Simba isingefanikiwa kuvuka katika hatua hii ungekuwa katika hali gani?
Mimi naona leo mkinipeleka Muhimbili kwa ile pressure nilikuwa nayo, mkinipeleka Muhimbili leo ya pressure imekaa vizuri, kwamba niko katika furaha sana tena sana.
Lakini sasa hivi imekaa vizuri.
Bwana, mmewafunga mdomo watani.
Kabisa. Kwa spidi mtani wanaogopa mbuzi. Leo umemwona mbuzi leo. Mbuzi umeona kafanya kazi yake leo, mbuzi kafanya kazi yake mbuzi.
Kafanya kazi yake na wazee.
Sasa wao wanaogopa mbuzi. Wao bwana, waogope mbuzi. Na siku tukipambana nayo kama hivi, wala bwana, mambo tumemaliza.
Tunamshukuru Mungu, hii ni hali hatari kama mlivyoiona.
Imetinga katika hatua ya nusu fainali.
Kwanza namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi na ardhi kwa yale ambayo yametokea.
Kwanza wanakuita nani wewe?
Kwanza kwangu moyoni nilikuwa nikitaka hiki kitu kitokee, nikiwa nashuhudia. Na kwa mara ya kwanza nimeshuhudia tunaingia nusu fainali.
Wewe umetokea wapi?
Natuma salamu kwa Zamaleki. Mimi nimetokea Tegeta, niko Salasala, lakini ni mzao wa Kigoma. Mungu nashukuru sana kwa kile ambacho nimekiona.
Simba Sports Club imekupa raha mpaka umevua shati.
Baba. Kwa kweli Simba, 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 Simba nahitaji hata mara 10. Ni timu ambayo najivunia. Kwanza mimi ni mwanachama,
Simba Sports Club.
mimi ni mwanachama wa Simba Sport Club.
Huo ni sio mpiga kelele wewe.
Sina shida. Hata kwenye vikao nilikuwepo, nimeingia, kadi yangu hii hapa ya Simba Sport Club. Ninayo kadi hiyo hapo. Ninayo kadi hiyo hapo. Na hii tumedhamiria, tunaomba hawa Zamalek waingie tukutane nao tena.
Musa Pimpin Kamara penalti mbili katoa.
Kwanza Elia Mpanzu, ile ni ulimwengu nyingine shehe. Yaani goli la kwanza watu walikuwa wanashangaa. Chambua watu kachambua pia goli. Amekuja Mkwala hii refu, striker refu kuliko goli. Kafanya maajabu. Mungu tumetusaidia. Pimpin Kamara amepangwa penalty mbili kwa ajili ya robo finali kwenda nusu finali. Wao unafikiri kwa Waarabu napangwa penalty mbili ambao walikuwa wamejiamini kwamba wao wanaweza wakafuzu hata kwa penalty. Sisi tunamshukuru Mungu kwa hiki kilichotokea.
Shukrani sana.
Alhamdulillah. Mustaza Mangungu mwenyekiti, pongezi ziendelee kuja kwako.
Shukrani sana.
Amina. Amina. Amina.